Amen. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Cosmas Mathias wa kanisa la Gospel Power Spirit of Christian Church lililoko Bunju kituo kwa Jumbe jijini Dar es Salaam. Leo nataka kusema nawe mambo machache yahusuyo imani juu yako wewe na Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Ni mwandaaji wa mikutano ya nguvu ya miujiza na uponyaji na semina mbalimbali za Fire Conference hapa nchini na nje za nchi. Leo nataka kusema mambo kadha wa kadha kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama hivi sasa kwenye runinga yako. Mungu ana jambo la kutaka kusema na wewe. Mungu ana kusudi leo uweze kusikia haya ambayo nataka kusema na wewe. Cha kwanza kabisa nataka nisome katika kitabu cha Zekaria. Biblia yako kama unayo unaweza kufungua kitabu cha Zekaria sura ya 3, Zekaria sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 3. Inasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na kukemee, ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na kukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Mkono wa kuume ndio mkono ambao unatenda vitu fulani au kazi au mambo mengi ya mwanadamu yanafanywa na mkono wa kuume. Kwa shetani kusimama mkono wake wa kuume, maanake alikuwa anamzuia kabisa, amemfunga kabisa ili asiweze kufanya vitu vyovyote au kitu chochote. Kwa hiyo wanadamu leo hii kuna vitu tunataka kufanya, lakini tunaona kuna vizuizi, kuna upinzani. Utakuta mtu anataka kusoma, kuna vizuizi vya ada, kuna vizuizi sijui vya hiki. Mtu anataka kuoa, kuna kizuizi cha hiki. Mtu labda anataka kufanya biashara, kufanya kazi, anaomba kazi, kuna kizuizi hiki. Anaweza kaona ni jambo la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho, shetani au wachawi au majini wamemtengenezea kuta kuzuia hilo jambo ambalo anataka kulifanya. Kutokana na uzoefu nilionao, takriban watu wengi ambao wanapitia matatizo na wanapitia shida mbalimbali ambazo zimewashika na hawapati ufumbuzi wake ni wale ambao wamekata tamaa, na pia ni wale ambao maisha yao yametumikishwa na vitu fulani au wamewekwa sehemu fulani katika ulimwengu wa roho, lakini wao wenyewe hawafahamu, hawajui. Ninalo kusudi la Mungu kwa ajili yako ya kwamba nikwambie, kila kitu unachoona hakifanikiwi kinafanyika kufanikiwa kwa maombi, au kinafanywa kwa ufanisi kwa maombi na kwa nguvu za Mungu pekee. Kwa nguvu za Mungu pekee. Kwenye huduma yetu tunatoa huduma mbalimbali, kwa mfano kuombea wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali, wenye kila hali ya mahangaiko. Kwa mfano utakuta mwaka mzima umehangaika. Umehangaika, wakati mwingine biashara haifanikiwi. Umehangaika, pengine una magonjwa. Pengine umepima umekuta kuna HIV. Umepima umekuta kuna kansa. Umepima umekuta figo zimeharibika. Umepima umekuta moyo umeharibika mbovu. Umekuta ini limeharibika. Na matatizo mbalimbali kama utakuta katika mwaka umepita mahangaiko, umedhulumiwa, umekuwa na madeni, umekuwa na shida mbalimbali, umekuwa na mahangaiko ya kila aina na umeona upate ufumbuzi. Na ufumbuzi utapatikanaje katika hali ya namna hiyo? Lakini Mungu analo jawabu ukimwamini juu ya matatizo yako na juu ya shida yako. Tumeona Mungu akifungua watu wa aina hiyo, wa namna hiyo. Watu wamekata tamaa, wamekuja katika hali shida, masononeko kabisa. Wengine wamekuja katika hali yani kama ni kubebwa, maisha yao yamekata tamaa, udhaifu umewajaa katika mwili, magonjwa yamewajaa, hawana uwezo wa kuvuka kwenda hatua ya pili kwa sababu shetani ameweka kizuizi kama alivyoweka kwa Yoshua kuhani mkuu. Lakini leo nina neno kwa ajili yako la kinabii kwamba Mungu anataka kukutoa katika shida zako, anataka kukutoa katika mahangaiko yako, anataka kukutoa katika hayo ambayo umepitia lakini umekosa ufumbuzi. Lakini ili upate msaada huo ni wewe mwenyewe kuchukua hatua kuja kwenye semina hii ambayo tunaiandaa. Semina hii ni ya siku 7. Ni semina ambayo inaitwa siku 7 za kuvunja ngome. Ni siku 7 za kuvunja ngome. Ni semina ya siku 7 za kuvunja ngome.
Semina hii itafanyika kwenye huduma ya maombezi iliyoko pale Bunju, kituo kwa Jumbe, katika viwanja vya Jeshi FC au viwanja karibu na viwanja vya Balali. Jeshi FC au karibu na viwanja vya Balali pale kwa Jumbe Bunju. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ambaye unasikia na yule ambaye unamfahamu ana matatizo mbalimbali, unaweza ukampa taarifa kuweza kufika katika semina hii. Tutavunja ngome za kutokuolewa, ngome za kutokuolewa, mtu amekaa muda mrefu hajaolewa. Tutavunja pia ngome za umaskini, ngome za umaskini. Tutavunja pia ngome za kukosa kazi, kukosa ajira. Tutavunja pia ngome za madeni. Tutavunja pia ngome za ulemavu. Utakuta tu ghafla mtu ameanguka chooni, ameanguka chooni na akaparalyze mwili wa upande mzima, pengine au mkono au mguu au mdomo. Tutavunja ngome za aina zote pia za ulemavu. Tutavunja pia ngome za utasa. Utasa, umetafuta mtoto kwa madokta, umevibua mirija, lakini bado tatizo la utasa lipo. Tutavunja hiyo. Hiyo ni ngome. Hiyo ni ngome ya utasa. Tutaivunja ngome ya utasa. Tutavunja pia ngome za magonjwa. Ngome za magonjwa aina zote kama vile ukimwi, kansa, vidonda vya tumbo, kisukari na magonjwa mengine yote. Tutaweza kuomba na Mungu ataweza kuonekana akiweza kutenda kazi. Kumbuka mikutano yetu na semina zetu zinajulikana kama Nguvu ya Miujiza na Uponyaji, na vipindi vyetu vinajulikana kama Nguvu ya Miujiza na Uponyaji. Kwa hiyo leo nipo kwenye kipindi hiki cha Nguvu ya Miujiza na Uponyaji kukuelezea haya ambayo nimekuelezea na kukuelezea habari ya semina hii pia ambayo itaanza wiki hii, wiki hii tulionayo, yani kuanzia Jumatatu hii. Jumatatu hii mpaka Jumapili tutafanya semina saa 10 jioni mpaka saa 12 na nusu jioni. Mharifu mwingine na mtaharifu na mweleweshe ataweza kujua.